Sasa ndio maana nasema tena kwa goli nyingi, sio kwa goli kama hizi za Singida Black Stars. Umenielewa? Singida ana wachezaji wazuri, ana wachezaji ambao sisi Yanga tunaweza tukasema kwamba pale kuna mchezaji anaweza akatumikia klabu ya Yanga. Hata pale Simba akienda akosi first 11. Umenielewa? Ndio maana tunasema leo tulikutana wanaume. Tulikutana wanaume. Ndio maana unakuta tumetoka kwenye level ya kumpiga mtu 6, tumekuja kumpiga 2. Kweli ni mtu ambaye ameonyesha ushindani na ameonyesha ushindani kwa namna gani? Tukiwa ndani ya pitch. Ndani ya pitch wote mmeona. Kuna kelele zozote mmesikia? Hakuna kelele. Sasa tunarudi, ni nani anayekuwa na hoja kwamba leo hii Singida amekuwa ni mdebwebu? Kama kuna mtu ana hoja ya namna hiyo kwamba Simba alikuwa Singida Black Stars alikuwa mwepesi, basi atakutana naye na mimi pia na yeye nitakutana naye. Nitakuwa na maswali ya kuulizana ndani ya pitch.
Lakini mtani wako alishakutana naye Singida na aliweza kupokea mara nyingine.
Ndio maana sikatai. Unakumbuka matokeo aliyoyapata anapocheza na Singida Black Stars? Yalikuwa matokeo ya namna gani? Si alikuwa na matokeo yenye kelele yaliyoandamana na vitu ambavyo kila mtu alitoka kwamba refari ameweza kuwasaidia nani? Simba. Au mimi naogopa waandishi? Naogopa?
Hayo ni maneno yako.
Sio maneno yangu. Ile goli linafungwa, sio alipata goli moja. Linafungwa na Shamalon. Sasa kwa nini mimi sielezei? Kwa nini ninachoeleza ninakijua, na namna ushindi wao ulikuwa makando kando. Hebu angalia sisi na Singida Black Stars, niambie ni goli lipi una wasiwasi nao? Goli walilotufunga ni safi, magoli tuliyofunga ni safi, tuliowafunga Zanzibar ni safi. Ni goli lipi lina makando kando? Unadhani kama Singida akicheza mpira huu na Makolo na mpira wanaocheza wataruka kweli? Singida nani Makolo wataruka? Mimi nawahakikisheni raundi ya pili Singida anampiga Makolo. Twende swali jingine.
Bwana Uchebe, kwa goalkeeper Djigui Diarra, mechi ya tatu mfululizo anaruhusu goli. Mechi ya kwanza Ken Gold alifunga goli katikati. Mechi ya pili na KMC ameruhusu goli. Mechi ya leo pia anaruhusu goli na magoli yote anaruhusu, mechi karibia kwenda kuisha. Hii sawa kwako limekaaje?
Mimi binafsi nasema kwamba kwa Djigui Diarra kwenye swala la kuruhusu nyavu kuna kitu inatakiwa ongeze kwenye mazoezi. Kuna kitu cha ziada inatakiwa kiongeze kwenye mazoezi, kwa maana inamuondolea ile sifa yake ya kuwa golikipa bora, kwa sababu ameimbwa, ameimbwa, ameimbwa na amekuwa ni mwalimu wa magolikipa wa kila wanaokuja hapa Tanzania, na magolikipa wote ambao wako NBC Premier League wamekuwa wakitamka role model wetu ni nani? Djigui Diarra. Sasa kwa kitu hiki ambacho kinaendelea, nadhani kuna namna ya kuweza kurekebisha makosa yake, arudi kwenye ule ubora. Na katika hilo aidha alitazame kuanzia safu yake ya ulinzi kwamba ni namna gani anakosea kuwapanga ukuta wake hasa mabeki ili wasiweze kufanya makosa na kuharibu clean sheet yake. Yes.
Bwana harusi,